Baada ya kuripotiwa kuaga dunia kwa aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kakamega miaka ya 1991, John Kinaro. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Wakizungumza na vyombo vya habari, familia ya mwenda zake John Kinaro ikiongozwa na Lina pamoja na Riziki Kinaro imemtaja marehemu baba yao kama mtu aliyependa kuweka maadili mema kwa jamii.
Alikuwa baba ya watoto wengi sana, sa tunaomboleza wengi na tunasema pole kwa wale wote wenye wamemjua kama baba. Tunasema pole kama familia, hata vile wanatuambia pole, tunasema pole kwa sababu tunajua alikuwa mtu wa maana sana kwa watu wengi. Baba yangu alikuwa baba mzuri sana, baba mwenye alikuwa hands on na watoto wake, baba mwenye ataenda jikoni apike, ule hakukuwa anachagua vitu zenye traditional other men do. Alikuwa very different father from many of the fathers I've seen. My father was an educationist. He was a principal. So kwa hivyo alikuwa anasomesha whether ni msichana, whether ni mvulana, alikuwa na value sana masomo kwa sababu hata career yake ilikuwa juu ya masomo. So alikuwa na value sana masomo.
Wameelezea kuwa watakosa mshauri wa karibu aliyekuwa tayari kwa lolote la maendeleo ikiwemo elimu kama nguzo muhimu ya maisha.
Mzee Kinaro ndio patriarch ya familia yetu, yeye ndio firstborn wa family na amekuwa principal hapa Kakamega County. Alianza Musingu High School from 75 to 82 August, akakuja Kakamega High School from September 82 to January 1991, na amekuwa yeye ndiye alikuwa behind the great football teams, the Scorpion na Green Commandos zilinawiri sana wakati wake alipokuwa headmaster. Hizo siku walikuwa wanaitwa headmaster, sio principal. Na pia amekuwa baba ya watoto wengi ambao wamesoma huko, na pia watoto wengi walipita sana wakienda masomo ya juu.
Mzee Kinaro ambaye alikuwa pia mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Musingu iliyoko eneo bunge la Ikolomani atakumbukwa kwa juhudi za kuweka shule hizo mbili katika upeo wa juu wa kielimu na hata michezo ambako ndiye mwanzilishi wa timu ya Green Commandos. Inasemekana kwamba aliugua kwa muda mfupi kabla ya safari yake kukatizwa mapema hii leo.
Tulikuwa tunamtoa hospitali tunamleta hapa for ICU care, but unfortunately he did not make it to the ICU. Ni mtu amekuwa na diabetes na hypertension, but imekuwa very well maintained. But alikuwa tu suddenly alikuwa mgonjwa akakuwa mdhaifu, walipopima wakapata alikuwa na pneumonia, na hiyo pneumonia ni kama ilikuwa imeenda mbali sana, na hiyo ndio ilimchukua.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.